Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel yetu? Kama kawaida kazi yetu ni kukuletea mikasa na matukio ambayo watu wengi wameyapitia, na siku ya leo tupo na mrembo bwana, mrembo ambaye alipitia mkasa mzito. Amenisimulia nikaona isiwe kesi, kwa nini nisiwape na nyinyi muweze kujifunza, huenda kuna mmoja wenu ataweza kupata funzo fulani kutoka kwake. Dada, mambo vipi?
Poa.
Kwema?
Kwema.
Bwana, pole sana.
Asante.
Umenisimulia na nikaona siwe kesi, niwape na watazamaji waweze kufahamu mkasa ambao umenisimulia baada ya kuona una mashiko, una huzuni, kuna vitu fulani huenda kawa unajutia na hutoweza kufanya vile tena kama ambavyo ulikuwa unadhania. Hebu tuambie ilikuwaje kwaje hadi ukawa vile?
Nakumbuka ilikuwa ni mwaka juzi. Kuna mkasa umetokea, yani kiukweli nikikumbuka naumia sana. Huo mkasa yani uliniumiza sana.
Ulikuumiza sana.
Sana, niliumia sana.
Ikawaje?
Mimi kuna siku moja nilikuwa naenda zangu kazini, nilikuwa nasubiri daladala. Nikawa nasubiri daladala pale, kuna ghafla gari likasimama mbele yangu. Mimi sijua nipo kituoni, nikajua tu magari ya kawaida. Yaani na nikashangaa naitwa tu jina langu la shuleni. Mtu fulani, mtu fulani. Nashangaa ni mimi au? Sasa nikawa nashtuka kwa sababu ni jina langu la shuleni, nikasema itakuwa ndo mimi. Nasogea pale gari, kwenye gari namkuta rafiki yangu ambaye nilosoma naye. Nilishtuka sana kumuona maana amependeza. Yaani kwa kweli kwa haraka haraka huwezi ukamjua kama ndo yule. Alipendeza sana rafiki yangu.
Rafiki yako wa kike wa kiume?
Wa kike.
Alikuwa amependeza ndio ile kushtua.
Ipo ndani ya gari. Tukasalimiana pale.
Alikuwa amependeza kuliko wewe.
Sana. Mimi nimependeza, yeye ndo mzuri, yani ni mzuri amependeza hatari, yani kama malaika.
Nini kilimfanya akawa mzuri?
Ndo basi baada hapo nikamwambia unaenda wapi? Akauliza unaenda wapi? Nikamwambia mimi naenda pamoja Kariakoo, kuna vitu ninaenda kununua kwa ajili ya kazini. Akaniambia twende nikupeleke. Nikamwambia hapana, nasubiri tu gari sasa hivi inawahi kufika. Akaniambia twende bwana nikupeleke. Sawa, nikasema sawa. Akanipeleka karibia, nikafika pale Kariakoo akaniacha. Kuniacha akaniachia hela kidogo.
Kuachia hela tena?
Akanipa na hela yani. Si unajua marafiki ukikutana, tuliongea vitu vingi sana tukiwa ndani ya gari. Akaniambia shoga yangu, rafiki yangu, unachelewa wapi? Shika hii kadi yangu ya simu, alafu na hii hela kidogo utanitafuta ukiwa na nafasi.
Alikuwa anatumia business card.
Ni mtu mkubwa, yani anajiweza kimaisha.
Na ukaanza kuwa na tamaa sasa.
Yani nilitamani, nikaona tu yani kama anachelewa, ndio maana hata sasa hivi nimpigie. Nikakaa pale, nikaondoka, yeye akawasha gari lake akaondoka, nabaki namuangalia. Ndio huyu ni kusoma tu ndo kumempelekea kabadilika vile au kitu gani? Basi nikaachana naye, mimi nikaenda zangu nikakusanya vitu vyangu nikarudi. Siku ya kwanza ya pili inabidi nikamtafuta jioni hivyo rudi zangu kazini. Nikamtafuta.
Alikupa bei gani kwanza alivyokuacha Kariakoo, sehemu ambazo wewe ulikuwa unaenda kufanya mishe zako?
Alinipa 50,000, yani alinipa 50,000, mimi mwenyewe sikuamini.
50,000 ya chapu chapu.
Ya, alinipa 50,000, yeye hakuhesabu, alichota tu pale kwenye kidude chake hivi kwenye dashboard, sijui anaita yenyewe sehemu ya gari, anapisha vitu vidogo vidogo. Akachomoa hela kidogo akanipa 50,000, kuja kuhesabu hivi 50. Nilishtuka kwa kweli, mimi mwenyewe nilikuwa sina hiyo hela mpaka mwisho wa mwezi mishahara inapoingia. Basi tukatoka hapo tukarudi. Mimi nikarudi baada ya siku ya kwanza sikumtafuta. Siku ya pili ilipofika jioni nirudi kazini tu nikamtafuta. Mpigia, vipi shoga yangu Anita uko wapi? Oh, niko nyumbani. Vipi uko wapi? Na mimi niko nyumbani. Akaniambia unaweza kuja kwangu? Nikamwambia saa hizi. Ananiambia njoo. Kodi gari lolote njoo likupeleke hadi hapa kwa sababu mimi dereva wangu yuko mbali, angekufuata wewe njoo. Kweli.
Ukachukua taxi.
Nikachukua taxi. Katoka hapo huyo.
Kwa shoga yako tena?
Moja kwanza sikuamini. Mama mambo yenyewe ya taxi, mimi nishazoea daladala au boda boda.
Anakuambia ukodi taxi.
Taxi, yani siku hiyo nilitafuta kijola changu ambacho cha muda sivagi vile vya mtoko. Ndo nikavaa. Basi nikatoka hapo huyo tukaondoka hadi huko kwake.
Fika kwake na ananielekeza shuka sehemu fulani, bodaboda lile gari namwambia nipeleke hadi sehemu fulani. Sasa wewe dada unaenda huku unaenda kufanya nini? Nyumba za ushua, ukuti nyumba ya ovyo ovyo. Huko mpaka pale, fika pale.
Kwa hiyo unakaa sehemu za washua hizo.
Sana, yani huko vizuri. Na yani huko ni mbwa tu na ndege ndege ndo nawasikia, usikii kelele za watoto ovyo ovyo.
Tikali.
Nimefika mpaka pale, namuuliza, Anita, humo ndo unapokaa? Ananiambia ndo humo mimi napokaa. Ingia, yani naona magari yamepangana matatu, yani nilishtuka. Naambia ndo humo kweli shoga yangu? Ananiambia ndo humo unapokaa, ingia. Yani ingekuwa ni mtu simjui nisingeweza kuingia kwa sababu ni rafiki yangu.
Ulikuwa unaogopa?
Nilikuwa naogopa sana.
Kilichokuogopesha ni nini?
Ni yale magari, yani jinsi unajua tumesoma ni muda sawa, mafanikio yapo, lakini kwa yeye alivyokuwa ghafla ghafla, yani ana mafanikio mpaka mtu mwenyewe unaogopa hata kuingia ndani. Yani mimi mwenyewe nilijihisi mchafu.
Hata nyumba yenyewe ilikukuogopesha.
Sana, yani kuanzia nyumba, magari, yani yeye mwenyewe jinsi alivyo, yani wewe unachoka. Basi tukatoka, kanikaribisha ndani, ndani kwake kuko vizuri. Nikaingia ndani nikakaa, akaniambia unatumia nini? Ananitajia sasa vinywaji vya bei, yani sijui. Yani sivijui hata sasa hivi kutaja, nikikoniambia nitaje sijui. Nikamwambia niletee tu maji ya baridi, hamna. Anambia maji tu, usiogope, taja chochote. Nikamwambia maji. Akamtuma mfanyakazi wake, dada mle.
Nataka hata kunywa hata waini.
Yani ndio hivyo sasa, sivijui, ananitajia vitu yani vya juu. Basi katoka hapo kaniletea maji ya baridi nikakaa. Nikamwambia shoga yangu, ni kusoma tu au kuna kitu kingine ambacho wewe kimekuletea mafanikio kama hivi? Akaniambia ndugu yangu, mimi sio kusoma tu, kuna mtaalamu ndo ametengeneza nimekuwa hivi, yani nimepata mchumba mwenye pesa na mwenye pia anajiweza kidogo kifedha. Yani alivyonitajia mtaalamu nilishtuka, nikamwambia kivipi? Ni hawa tu wataalamu wa kawaida au ni yupi ulompata yeye? Akaniambia yupo mtaalamu wangu, ukitaka hata sasa hivi nakupeleka. Yani wewe tu. Nikamwambia mwenzako nipo tayari hata sasa hivi. Akaniambia sasa ni usiku, inabidi ulale hapa kwangu, kesho nikupeleke mapema kwa sababu ni mbali kidogo huko vijijini. Nikamwambia yani natamani hata pakuche ili twende kwa mtaalamu na mimi nifanikiwe, nimechoka kuhangaika na kazi, maana natoka saa 12 asubuhi narudi saa 1 jioni, nakuwa nimechoka hata kula sitamani.
Na rafiki yako alikuwa ameolewa au alikuwa na mshikaji wake tu ambaye kila mmoja anaishi sehemu yake?
Yani yeye anasema alikuwa na mchumba wake, ila mchumba wake sasa na yeye huko ana nyumba yake, huwa wako tofauti, lakini mchumba wake pia anajiweza. Hiyo nyumba yeye ndo amemjengea huyo mume wake, na hayo magari yeye ndo kamnunulia. Yani wanajiweza kiukweli, ila yote hayo ni mtaalamu mwenyewe anavyosema, yani ni mganga ndo amemsaidia mpaka amepata hivyo vitu.
Okay. Mganga alimsaidiaje?
Yeah. Basi ilipofika kesho yake tukalala mpaka asubuhi. Ilipofika asubuhi ile tukala, meza kula pale, tukapanda kwenye gari lake huyo, tukaondoka kwa vijijini huko ndani ndani.
Au kutaka kulala hata usubirie wiki, yani ni kesho yake hiyo.
Hapana, yani nilikuwa natamani hata hiyo usiku kucha haraka ili niwahi kufika huko,
Kwa nini rafiki yako aliamua kukusaidia
kwa sababu yani alinionea huruma kwa maisha nilokuwa nayo. Nilikuwa nina maisha magumu. Kama mimi kusoma sawa nimesoma, lakini unaangalia sasa upande wa kazi, nafanya kazi za usafi kwenye mahoteli. Kwa yani alinishangaa, flow ilimuuma kwa sababu tulisoma wote shule moja, tumekuwa wote, yani ndio maana hicho ndio kilichomuumiza. Ikabidi anipeleke na mimi huko kwa mtaalamu wake.
na upate danga?
Na mimi nipate wenyewe watoto tunaitaga mishefa, yani mishefa.
Au mnaitaga vipi? Mnaitaga mishefa. Hiyo ndio yenye hela hiyo.
Yani watu wenye hela ndo.
Sina jina mnalo. Mnaita mishefa.
Ya mishefa yenyewe.
Kumbe mwanangu ukiitwa mishefa ujue hao una hela wewe.
Yani hao ndo watu wenye hela, yani ndo hao ndo waitwa madanga iliyo kawaida.
Na wenye hela ndogo ndogo. Wenye hela ndogo ndogo madanga. 5,000, 10,000.
Hao ndo madanga. Lakini ukikwambia tu naenda kwa mshefa wangu, yani maanisha naenda kwa mtu mwenye hela na mwenye stara zake.
Hana mambo mengi.
Ana mambo mengi.
Huyo kwenda kukulipia hoteli ni
Kawaida, yani iko kawaida sana.
se. Ehe.
Basi tukatoka hapo hadi huko kwa mtaalamu. Tumefika mpaka kule kweli. Sasa mimi kilichonishangaza kwa sababu yeye mwenyewe ananiambia kwa kafanikiwa kupitia mtaalamu wake, lakini mtaalamu namuona wa kawaida tu.
Basi
Kwa alikuwa ni kijijini.
ni kijijini, yani ni vijijini kabisa. Tulifika pale tukamsalimia, wakasalimiana, alimbebea kidogo visukari nini, zawadi za babu akampa yule babu.
Zawadi.
Akamwambia babu, nimemleta rafiki yangu, rafiki yangu ana matatizo kama yale uliyosaidia mimi. Akasema ni kweli namuona hata kweli, yaani amechoka. Karibu sana dada.
Mtaalamu anakuambia umechoka.
Sana, hilo ni kweli nilichoka jamani, nilichoka mpaka nilikuwa natia huruma.
Eh? Yaani maisha kwako ilikuwa ukupata 5,000 ilikuwa ni sio nani?
Basi mpaka mwisho wa mwezi, yani kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30 au 1 kabisa, bosi akikucheleweshea mshahara.
Okay.
Tulipofika pale babu akatupokea, atuambia kwao na wewe una matatizo kama ya yule? Nikamwambia ndio, mimi mwenyewe nataka nipate pesa kwa njia ya haraka sana. Babu naomba unisaidie. Akasema hamna tatizo, ila hapa ninavyokuangalia wewe kama nyota yako imefifia, baadhi ya ndugu yako amechukua nyota yako ndo anatumia yeye, kwa hiyo wewe hauna nyota kabisa, mpaka nikupandishe nyota ndio nifanye nini, nianze kukusaidia matatizo yako. Kwa hiyo unatakiwa ukae hapa kwangu mpaka ndani ya muda wa siku 7.
Aisee. Bwana, ni mambo mazito, mambo mazito kweli kweli. Tupo na mrembo ambaye anasimulia kisa na mkasa vilivyoweza kumfanya hadi akafika sehemu ambayo inaumiza sana. Ehe, anakwambia inabidi nyota aweze kupandisha na ukae siku 7 kwake.
Ya, nikae siku 7 kwa sababu nyota yangu mimi ndugu zangu wameivuta, wanatembelea, mimi ndugu yangu anatembelea nyota yangu. Kwa hiyo mimi sina nyota kabisa. Na kweli yani nikishangaa nikiangalia baadhi ya ndugu zangu kweli wanajiweza, ni mimi tu ndo niko chini.
Anasema anatembea ndugu yako anatembea nyota yako.
Ndugu yangu mimi anatembelea nyota yangu.
Alikutajia ndugu yako hiyo.
Yani asilimia nyingi nasikiaga huwa hawataji ndugu, lakini wewe mwenyewe tu akikupa ile maelekezo utajua ni yupi, vipi na vipi. Sawa, mimi alivyoniambia nikachanganua nikasema kweli itakuwa. Mbona mtoto wa kakaangu ana majumba, ana hela, ana mke mzuri. Mbona mimi niko hivi na nimesoma? Kweli niliumia, nikamwambia mganga naomba unisaidie hata leo baba.
Na huyu ndugu yako alikuwa akusaidii.
Anisaidii kwa chochote. Ndio kwanza ukienda kumlilia shida anakupa kalenda. Si njoo siku fulani, ukienda siku fulani hayupo, yupo kwenye vikao vyake. Yaani ndio hivyo unachoka, unabidi upambane tu mwenyewe.
Okay. Sasa mambo ni mazito.
Basi basi siku hiyo ndo tulipofika pale babu alivyonielezea hivyo, na kweli nikasema itakuwa kweli mtu fulani ndo anatembea nyota yangu. Nikakaa nikaambia babu naomba hata sasa hivi nisaidie.
Ukaomba kupandishia sasa.
Akaniambia kwa leo hii kama upo tayari hata kwa sasa hivi naweza nikaanza, lakini inabidi ukae hapa kwangu siku 7. Yule shogangu Anita akaniambia utaweza, mbona ni siku nyingi sana babu. Akaniambia huyu hana nyota, inabidi niipandishe nyota kwanza, nimsafishe, nimpandishe ndio nimsaidie.
Kwa hiyo ulikaa siku nyingi tofauti na rafiki yako.
Mimi nilikaa siku nyingi sana mwenyewe anaposema. Yeye rafiki yangu huwa anaenda nasikia anarudi, anaenda anajua dawa za kutumia huko zikimwishia anarudi. Sasa mimi alishangaa alivyoambiwa nikae siku 7. Kweli siku hiyo rafiki yangu ananiambia sawa, chochote kitachotokea utanipigia, nitakuwa na mimi nakuja kukuangalia. Nikamwambia sawa. Akakaa kaa, ilipofika usiku yule shogangu akaondoka. Nikabakia mimi.
Vipi na kuhusiana na mganga, alikuwa ameoa?
Mganga hapana, hajaoa, yuko peke yake na anakaa porini kwenye kijumba chake tu cha kawaida kidogodogo tu ndo anakaa huko.
Kwa uogopi?
Sasa mimi nilikuwa naogopa, ila sasa ndo napambania maisha yangu, kwa hiyo nikabidi nijikaze. Yeah.
Kija kuangalia kwamba kilichokupeleka kwa ni pesa.
Yaani inabidi nijikaze kabisa nisikate tamaa.
Ise. Ehe.
Basi siku ya kwanza akaniacha nimepumzika, asubuhi sasa ndo kazi zikaanza. Akaenda mwenyewe akanichemshia chemshia dawa, nikawa nakunywa, nyingine sijui najifunika hivyo natumia. Nimeenda siku ya kwanza kanipa dawa za kuoga, za kunywa, sawa. Huko naongea na rafiki yangu, vipi maendeleo? Nikamwambia poa. Siku ya kwanza ikapita, siku ya pili hivyo hivyo, kuna dawa nyingine sijui za kujifukisha labda kwenye moto, analichanja chanja michale humu mwilini. Tukapita siku mbili, imepita kama siku ya, imefika siku ya 4 sasa yule mganga
Kuchanja ili akupandishe nyota.
anipandishe nyota
Mambo mazito kumbe hayo.
sana. Yeye ana
Ilikuwa ni mara ngapi kuchanja nyota kwa mganga?
Yaani ni mara yangu ya kwanza na sitosahau. Yeah.
Mara yako ya kwanza. Na amekupeleka rafiki yako ili uweze kupata manini?
Amenipeleka rafiki yangu ili nifanikiwe kifedha.
Upate wa nani wale wa baba?
Mashefa.
Mashefa. Ehe, twende ana. Siku ya nne upo siku ya nne.
Nipo sasa siku ya nne ilipofika jioni akaniambia inabidi ujiandae. Ikifika saa 4 kuna sehemu nikupeleke. Nikamwambia babu saa 4 tena sehemu gani? Akaniambia nataka nikupeleke makaburini ili kuna dawa kule za kufanya alafu na ulale kule, nitakuja kukupitia saa 10 ya usiku. Nikamwambia babu mimi nalala peke yangu kule. Akaniambia ila hutolala peke yako, mizimu itakuwa inakusimamia. Nikamwambia sawa.
Wapi huko?
Makaburini sasa.
Sasa ulale makaburini.
Ananiambia nilale makaburini ila mizimu yake itakuwa inanisimamia mimi, hamna kitu kibaya ambacho kitachonikuta. Kweli
Unalala saa ngapi? Usiku mchana?
usiku kuanzia saa tumetoka pale ni saa 3, tumefika hadi huko pana umbali kidogo, yani saa 4 tuseme. Tumefika kule saa 4. Aliniambia atanifuata saa 10 ya usiku. Kwa mimi nilale masaa mengi, nilale kule makaburini.
Okay.
Basi kweli wafika saa 3 mimi nikajipa moyo, nikasema kama kweli kuna njia za haraka za kupata hela kidesign hii, Mwenyezi Mungu nisimamie na mimi nipate. Nikatoka huyo tukaenda na mganga huku nimevalishwa mashuka yake meusi, kanipeleka hadi kule akanitafuta. Tumefika kwa makaburi, makaburi ni mengi. Tumefika wakanitafutia sasa kaburi la kulala. Niambia hili hapa ndo takiwa ulale. Huyu na huyu, wewe na huyu ndo nyota zenu zimeendana kidogo. Kwa hiyo lala hapa tuvute nyota.
Kwa hiyo akakutafutia kaburi ambalo nyota zako zinaendana.
Tuvute hii nyota ya huyu ili tuende na yako ili niipandishe kwa haraka. Nikamwambia sawa babu, kwa hiyo wewe unaondoka? Akaniambia mimi naondoka, wewe utabaki hapa ila mimi mizimu yangu itakuwa inakuangalia wewe.
Mazito hayo.
Sana nikiangalia huku sioni taa, yani ni kiza. Namwambia sawa babu, basi babu niwashie hata kibatari. Anasema hapana, watu watakuona, inabidi ulale hivi hivi.
Siku hiyo.
Usiku saa 4. Kweli nilijikaza kwa kweli. Nililala pale pale pana mchanga, mimi mwenyewe nimevashwa nguo nyeusi, yani nilikuwa naogopa. Ila najipa moyo.
Walikuwa wamevaa nguo nyeusi.
Nilikuwa nimevaa nguo nyeusi. Najipa moyo. Si nimekuja kutafuta, nitafanikiwa. Nimelala. Yaani naona masaa hayaendi, saa 4, saa 5, ikifika saa 6 naamka naangalia. Jamani Mungu saidie. Nimelala. Kuja kustukia saa 10. Azana saa 10 nalia ile ndo namuona babu huyo anakuja. Anakaniita jina langu, akaniambia toka hapo twende. Nikamwambia babu tayari, ananiambia hapana utarudi tena baadaye.
Siku nyingine tena hiyo.
Siku nyingine tena, siku ya 5. Nikamwambia babu tena, ananiambia utafanikiwa tu mjukuu wangu, naona kidogo nyota yako inapanda. Basi tukarudi nyumbani, rudi nyumbani nikampigia rafiki yangu nikamwambia kilichotokea sasa huku, mbona mimi sielewi, babu ananiambia nalala makaburini peke yangu. Ananiambia jikaze kwa sababu nyota yako iko chini sana, anaipandisha. Haya, tukaenda nyumbani nikapumzika. Babu akazidi kunipa dawa za kunywa, sijui anapika pika vyakula vyake ananipa na mimi nakula. Tulipofika usiku tukatoka zetu wao, tukaenda tena kule. Fika kule sasa babu akaja na dawa zake, akawa ananiambia haya, lala nikupake dawa. Akanipaka kwanza dawa huku nimevaa nguo, lakini akanipaka dawa akaondoka.
Ili uende tena siku nyingine inayofuata.
Tukaondoka. Akaniacha mimi tena nikalala mpaka saa 10. Siku ya 6 hiyo sasa.
Siku ya ngapi hiyo? Umelala makaburini kwa ajili ya kupandisha nyota.
Imefika siku ya 6 ile nikamwambia babu, kwa hiyo hapa ndo.